Nifika salama, safari ilikuwa smooth, masaa yakuwa mengi kwa sababu nadhani Cairo na Athens sio mbali, ni kama masaa 2, kwa hiyo ilikuwa short. Nimefika vizuri, niko poa.
Unazungumzaje Afcon pale Ivory Coast ukiwa tayari umekwisha ripoti kambini sasa?
Well, nadhani maandalizi ndio kitu cha muhimu. Tukijiandaa vizuri anything can happen. Kwa hiyo inatakiwa tujiandae vizuri, tuwe na strategy plan, twende tukashindane. Ndio hicho ambacho kinatupeleka Abidjan. Nadhani ni Abidjan au ni wapi Sakolo. Kinachotupeleka ni kwenda kushindana. Kwa hiyo Sa?
San Pedro. San Pedro.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo tukijiandaa vizuri na imani tutaenda kuchallenge ambao tuko nao kwenye group.
Ukiangalia kundi, ukiangalia kikosi ambacho kimeitwa captain wa nchi, unasemaje?
Mimi nadhani kundi letu ukiliangalia sio kundi jepesi. Na nakumbuka nishawahi kuzungumza, tulikuwa tunazungumza, ilikuwa ni Saudia, nikasema inabidi tuheshimu zile pot wakati wanachagua makundi, inabidi tuheshimu, tuangalie tulikuwa kwenye pot gani, na njia ya kufanikiwa ni kuiandaa timu vizuri sana. Lakini naamini kwamba walimu wamechagua kikosi ambacho wao wanaamini kwamba ni wachezaji ambao wako tayari wataenda kufanya kazi. Kwa hiyo la kuzungumzia kuhusu kikosi nafikiri tumwachie mwalimu, lakini grupu letu sio jepesi, tunahitaji maandalizi mazuri kwenda kwa ajili ya kwenda kupambana.
Karibu kambini, karibu kwa ajili ya maandalizi ya Afcon.